Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu wherever you are, mahali unatazama kipindi hiki jioni ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atakwenda kukubariki na atakwenda kuwa pamoja nawe. Kwa majina yangu ni Apostle Karani na ninahudumu na kanisa inajiita Wells of Miracles Ministries, na niko maeneo ya Eastleigh. Eastleigh ni California owned, mahali kunaitwa Biafra. Hapo ndio ninahudumu na Bwana atakwenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika chache ambazo niko nazo, ningependa kukukaribisha kwenye kipindi ambao ninataka kuongea maneno machache ambayo yatabariki moyo wako, au to focus vile ambavyo tunaweza kuweka mawazo yetu kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Bwana atakwenda kubariki maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na nitasoma Bible Matthew 14 mstari wa 26 kuendelea, na Bwana atakubariki. Maandiko yanasema kwamba wanafunzi maandiko yanasema hivi, wanafunzi walimuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Basi Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petero akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoza mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona zaka? Bwana Yesu akubariki na kutenda mazuri katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko anasema kwamba wakati ambapo wako baharini wanatembea, Yesu akiwa ametembea juu ya maji, maandiko yanasema kwamba wanafunzi wake wakawa na uoga, wakapiga yowe. Wakipiga yowe, Yesu akawaambia kwamba ni mimi, msiogope. Petero akiwa mahali pale alimwambia kwamba kama ni wewe Yesu, uniruhusu nije kwa bahari juu ya maji. Na maandiko anasema kwamba Yesu akamwambia njoo. Wakati ambapo Petero anatembea juu ya maji, wakati amekaribia Yesu, Bible inasema kwamba na akaona upepo na akaanza kuzama. Bible inasema kwamba alipoanza kuzama, Biblia inasema kwamba alipiga kelele akamwambia Yesu, niokoe. Maandiko anasema Yesu akanyoza mkono wake, akamshika mkono na akamuinua juu, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kuna kitu ambayo ninataka kuelewe jioni ya leo, ukiwa mahali pale kwa nyumba yako, katika harakati ya kutembea na Kristo Yesu kwenye maisha yako na kwenye chochote kile ambao unaifanya, adui hutokea mara mingi katika maeneo ya shaka kukuonyesha ya kwamba haiwezekani ile ambao unaenda kuifanya. Lakini wakati ambapo Yesu amekuita, haupaswi kutazamia kitu kingine isipokuwa yeye. Katika harakati ya safari ambazo tuko nazo, hatupaswi kuangalia vile vitu ambavyo vinavunja moyo. Tunafaa kuangalia Kristo Yesu ambao aliyetuita kwa wokovu ili aweze kutusimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Wakati ambapo mwanadamu ako kwenye hali ya hapa na pale ya kumtumainia Yesu, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kutenganisha na yeye. Kuna mambo ambayo yanaweza tokea ukayaangalia kuliko kuangalia Kristo Yesu, ukayaangalia kuliko kuangalia Kristo Yesu. Na wakati unayangalia, kile ambacho kinaweza tokea kwako ni kuzama. Watu wale ambaye tuko na wao, ikiwamo tunabeba imani ya Kristo Yesu, wacha tuangalie yeye peke yake. Maandiko yanasema ya kwamba kama vile ambavyo Musa aliinulia wana wa Israeli nyoka wa saba pale nyikani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, na yoyote amtazamiaye hata akipatwa na lolote aliwezi kumuumisha wala kumtenda mabaya. Mtazamaji wangu, mahali ambapo ulioko jioni ya leo, pale kwa TV yako, ninataka understand kitu kimoja. Yesu ndiye ngome ya kila kitu. Yeye ndiye msaada wako wa maisha yako. Yeye ndiye anaweza tokea mahali ambapo mwanadamu hawezi tokea. Yeye ndiye anaweza kuingia mahali ambapo mwanadamu hawezi kukusomoa. Wakati ambapo Petero anasema, Bible inasema alipaza sauti akamwambia Jehova, niokoe, ninazama. So Petero aliangalia wakati anaelekea kuzama, akaelewa ya kwamba sina mwingine anaweza nisaidia isipokuwa ni Jehova. Nina habari njema kwako wewe ambaye unaumwa ndani ya maisha yako, umeconcentrate, umeangalia yale ambayo yanakutesa. Inawezekana mwanadamu akawa na kansa, lakini kuliko atazame kansa, akatazamia mkombozi ambaye ni Yesu Kristo, na ile kansa ikandisapia. Inawezekana mwanadamu akawa na magonjwa ya kama ukimwi na vitu vingine pale, akatazamia ukimwi na akafa, lakini yoyote ameangalia msalaba wa Yesu hawezi zama. Watu wanaweza kukuambia unakwisha, na mambo yanaweza kuongelesha akili yako yakakuambia kwamba wewe ni maisha yako ya maisha, lakini nimekuja kwako mama nikuambie maisha yako hayapo pale adui ameangalia kaona akayaweka, hayapo pale ambaye unaangalia kuzama kwenye maisha yako. Angalia mwamba ambaye ni Yesu Kristo, angalia mwamba ambaye ni mwokombozi, yeye aliyemuinua Lazaro kwenye kaburi akiwa amekufa. Usiangalie lile ambalo unalifesi nao, angalia yale ambayo Yesu anaweza tekeleza na wewe nao. Jioni ya leo ninaongea na wewe, kuna kitu kimekuvunja moyo, kuna mambo yamekuvunja moyo, kuna yale umeangalia ukaona haya, hii ni kunimalizia, inanimalizia. Hivyo ndivyo Petero aliangalia, lakini nikakuwa alipoangalia yale, Bible inasema akukata tamaa ya kumuita Jehova, akukata tamaa ya kuangalia mkombozi, akukata tamaa, akaangalia kile ambacho alikiona kuzama. Nina habari njema kwa nyumba yako jioni ya leo. Hiyo nyumba inawezekana ikawa na mambo hayaeleweki, hiyo nyumba inawezekana ikawa na tatizo asieleweke, lakini na habari njema kuhusu Yesu ambaye ninaongea habari zake. My God, nina habari njema kuhusu yule Yesu ninaongea habari yake. Inaongea Yesu ambaye hajawahi shindwa na chochote. Watu wanaweza shindwa kwa atakusaidia namna gani? Watu wanaweza fanya mchango wa kuchangia ndio uweze kupona, lakini ukatae kupona. Lakini watu wanaweza fika mwisho, mbati Jehova asiyofika mwisho inataka mtazamie. Tazamie Jehova, my brother, my sister. Kipindi ambacho Tuko nazo, tuko kwenye kipindi cha pambazuka za hapa na pale. Watu wamefika mwisho wa mawazo, walikuwa na makazi yao, ikafika mahali yamesimama. Inajua kazi imesimama, haioperate vile ilikuwa inaoperate, lakini Jehova ananiambia, ukiangalia Yesu Kristo, yeye ndiyo mwenye revival ya kweli katika maisha yako. Umetazamia makazi bila wanaweza kuokoa, wanaweza shindwa na kukuokoa. Umetazamia fedha, inaweza shindwa na kukusaidia, lakini na habari njema, Jehova ambaye aliokoa Lazaro, aliokoa maisha ya Petero yasizame kwenye bahari, yeye anaweza kukuokoa, kukuondoa kwenye hiyo territory. Kuna territory huko sahi hauelewi bila utaokoka. Haleluya! Petero alitoka kwenye chombo akaenda na kwa miguu yake kwenye bahari na akawa amekaribia Jesus. Baada ya kumkaribia, Bible inasema upepo ukavuma, akaona shaka, akateremuka chini, akamuita Yesu, akamuokoa. Ina habari njema, Yesu wa wokovu anaweza kusaidia mahali ambapo umezama. Yesu ambao alitukufia msalabani anaweza kukuokoa mahali ambapo umezama. Inajua ya kwamba umezama. Kuna watu ambaye ninaongea na wao wamepigwa chenga na mambo kwenye maisha yao, wamepigwa chenga na mambo kwenye career ambayo uko nazo. Ina habari njema kwako kwenye jioni ya leo, Jehova hajakufa, yuko hai, anaongojea upaze sauti umuite yeye, atakwenda kukuokoa, atakwenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bible inasema kuna mwisho wa mtu, kwa maana mtu hawezi fika mahali ambapo Yesu anaweza fika. Mtu hawezi kuingia mahali ambapo Yesu anaweza ingia. Yesu anaweza ingia kwa ile virus ni mbaya ya kuwa na kuokoe kwenye hiyo virus. Yesu anaweza ingia mahali ambapo kuna tatizo akudeliver kwenye hiyo situation. Situation inaweza kuwa mbaya, lakini Jesus anaweza kudeliver. Situation inaweza kuwa worse, lakini Jesus anaweza kudeliver. Nina habari njema juu ya maisha ya mtu jioni ya leo. Kuna situation ambayo imekuwa imekukanganya kwenye maisha, imekukanganya where utakapoanzia, lakini Bible inaniambia watakayemtazamia Yesu watakwenda kupokea afya yao, watakwenda kupokea grace katika jina la Yesu Kristo. Inakuombea jioni ya leo mama, kwenye nyumba yako kuna mahali ambapo adui amekuseta na akakuonyesha hauwezi toka. Ndani ya Yesu unaweza toka. Kuna situation, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya vitu ambavyo haviendi sawa, adui amekuficha, anasema huwezi toka, huwezi toka pale, hauwezi ondoka. Maandiko yananiambia alipomuita Yesu, aliangalia Yesu, Yesu akamdeliver kutokana na hiyo situation. Nina habari njema, hiyo situation sio kubwa, unaweza toka mama, unaweza toka my brother, my brother, my sister, unaweza toka kwenye hiyo situation. Siku moja nikiwa kwenye eka eka zangu kwenda kufanya injili, kuhubiri door to door, ilifika mahali ambapo sasa Jehova aliniongeleza kutembea, nikaingia kwenye kijiji kimoja. Wakati niliingia pale, ilikuta mama na mtoto wake. Mtoto ameandikiwa kukatwa miguu miwili. Nilimhubiria about Jesus, nikamwambia Yesu anaweza, Anaweza kuondoa hiyo situation. Mama akaniambia Kenyatta wamesema miguu ikatwe, wakaniambia daktari wameongea. Nikamuuliza wewe unaonaje? Akaniambia ninamwaminia Yesu. Wakati ambapo niliomba na yeye, wakati ambapo tuliomba, ilimwachia mafuta tu, mafuta nikamwambia mpake siku 7. Siku ya 7 yule mama alitokea akaniambia kwamba ajui mahali nyama ilitoka, ilianza kumea nyama. Ina habari njema kwako, Yesu anaweza ondoa kile ambacho kimekusumbua kwenye mwili wako. Yesu anaweza ondoa kile ambacho kimekuchanganya, kwa maana mwanadamu anaweza changanyikiwa, mbati Jehova hajawahi changanyikiwa. Mwanadamu anaweza fika mahali akaona mwisho wake, lakini ndani ya Yesu, ndani ya Yesu inawezekana. Jehova anaweza kuinua kutoka level hii kuingia kwa another level. Ina habari njema, my brother, my sister, wherever you are, angalia mkombozi anaitwa Yesu Kristo. Yoyote amtazamiaye hakuna siku hata moja ameanguka kwa shinda. Yoyote amtazamiaye hakuna siku ataanguka kwenye mtego akakosa kuokolewa na yeye. Jehova anaweza kukuokoa. Jehova anaweza simama na wewe. Jehova anaweza inua maisha yako toka kwa kuzama. Jehova inaongea about Jehova yule ambao aliokoa Lazaro. Jehova inaongea about Jehova aliyewakomboa Israeli. Inaongea about Jehova. Yesu akiingia mahali, hata kama kuna nini, shinda inaondoka, lakini mawazo yako ni must ya focus ndani yake, umwangalie yeye peke yake. Maandiko yananiambia wakati Israelite wakiwa kwenye nchi wanatembea kuingia Kanani, kuna wakati nyoka wa moto walianza kuwauma na kuwaua. Bible inaniambia wakati ambapo wanaelekea, Yesu akanena na Musa akamwambia, niinulie nyoka ya saba. Wakati aliinua nyoka ya saba, maandiko yananiambia kuna wale stili walikuwa wanakufa kwa maana waling'ang'ana na zile nyoka ndogo na wanakufa na wanaondoka. My brother, hauwezi kufa kama unaweza tazamia Jehova, hauwezi ondoka kama unaweza tazamia Yesu. Yesu my brother ndiyo jibu ya mioyo ya wateule, ndiyo jibu ya maisha yako. Bora umekombolewa na yeye, yeye anaongea kukuhusu, anatembea na wewe, yeye atakusaidia. Watu wametazamia vitu vingi, wanatazamia, wanaangalia ile msaada wako nayo, wakati ambapo unaisha ndio wanasema Jehova niweze nisaidia, hapa nimefika mwisho. Hiyo level uko sahihi, inatangaza Yesu na kusaidia utoke kwenye hiyo situation, kwa sababu situation, haleluya, imeangamisha wengi, kwa maana walikataa kuangalia Yesu, wakaangalia situation. Walikataa kuangalia mfalme akitenda kazi, wakaangalia ile situation wako nazo. Yesu akainua akaondoka karibu na wao, lakini Petero alizama, lakini aliendelea kumwangalia Yesu. Wale watamwangalia Jehova hawatasimia kwenye korona, hawatasimia kwenye maisha yao. Dunia inaweza toa kitu kinafanana, lakini mbingu ya Bwana inatoa kitu hakifanani. Watu wanaweza ongea ng'ambo Amerika wakaongea, ukakuya USA wakaongea, England wakaongea, nchi za Afrika ikaongea, lakini Yesu ndiye wa mwisho. Akitoa suluhisho, hiyo suluhisho amekwisha kuitoa. Ina habari njema kwako, Yesu atoe suluhisho ya maisha yako, kwa sababu yeye ndiye jibu.
Yeye ndiye jibu ya kila kitu. Challenges zinaweza tokea, lakini usikwame kwenye challenges. Mambo yanaweza kuja, lakini usikwame kwenye hayo yamekuja. Yanaweza tokea, yanakuumiza, lakini usikwame kwa hayo. Haleluya! Yule ambaye amemtazamia Yesu wakati ambapo mambo yanakaa ni kama yanauma kwa moyo wako, Yesu akiisha kuingia atakupa raha, atakupa raha, atasimama na wewe kukuondolea hiyo kizuizi katika jina la Yesu. Kuna mtu anaangalia kansa na anakwama, Jehova nitakufa, na kansa inamuondoa. Kuna mwingine anaangalia Yesu nisaidie, na Yesu anamsaidia na inapona completely. Magonjwa ambayo hayana tiba, usiangalie mahali pale. Kuna watu ambao wametazamia Jehova mahali wengine walishindwa na kuvuka, Yesu akawapatia power ya kuvuka. Kuna wengine waliingia kwenye teritoria zile wengine ambayo waliwashinda na wakapashua mahali pale, lakini waliangalia Jehova. Ina habari njema, Jehova atakwenda kutetea. Kabla ya kuomba na wewe, ninataka uelewe ya kwamba Yesu yuko pamoja na wewe kukutetea na kukuimarisha na kukusimamisha, lakini mawazo yako yaangalie yeye, fikira zako zisifikirie kile uko nazo, fikiria kile Yesu anaweza kukitekeleza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye mahali pale. Kwa nyumba yako, ungependa mahali pale kuendelea kumtumikia Mungu, hizo namba unaona pale utazitumia kutumikia Mungu na Bwana atakwenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa pale nyumbani ungependa niombe na wewe, inua mkono wako juu mmoja, mwingine weka mahali unaumwa, na baadaye niombe na wewe, na Jehova atakwenda kutenda mema juu yako. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, kuna mtu ambaye ameinua mkono wake mahali pale kwa uwezo wa kiutume. Jehova, ninakemea hiyo maroho yamempaka ya magonjwa kwa jina la Yesu. Inavunja kila plani za enemy kwenye hii ndoa kwa jina la Yesu. Ninakuinua Kristo kwenye nyumba hii, kwa sababu huyu mama atashangilia, huyu kijana atashangilia, huyu sister atashangilia. Roho ya kufight na wao ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ninatangazia kukauka, hiyo laana naitangazia kuondoka. Pokea nguvu za Bwana wherever you are. Receive it now kwa nyumba yako. Nyumba yako na ijae moto wa nguvu za Bwana. Inatangaza nguvu za Bwana zitende kazi juu yako. Wewe uliye mgonjwa unapona saa hii. Inaachilia mtetemeko, nguvu za Bwana ishuke ndani yako, iondoe hiyo madhabahu, iondoe hizo ila, iondoe hiyo magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presa, inatangaza ya kauke katika jina la Yesu. Yale yanakusumbua, iwe kuna huyo mgonjwa amelazwa hospitalini, inatangaza unapona. Kuna huyo ambaye anabeka sanda, ametoka hospitalini lakini anaendelea kuumwa, inatangaza ikauke katika jina la Yesu. Ninaachilia amani juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakubariki na kutenda mazuri. Already umepona, shinda imeondoka. Pokea amani ya Bwana katika jina la Yesu. Yuko pale au yaokoka, ungependa kumpa Yesu maisha yako, rudia hii maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, unisamee dhambi na makosa yangu. Vuta jina langu kwenye kitabu za mauti, andika jina langu kwenye kitabu za uzima. Leo hii nimeokoka, nitakufuata Yesu Nimeachana na dhambi, nitamfuata Yesu. Hivyo ndivyo niliokoka na nikasimama. Umeokoka, mtumikie Yesu na jina la Bwana itabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Bwana Yesu akubariki na akutende mazuri. In Jesus' mighty name. Thank you. Yuko pale, support hata kama ni wakati wa ugumu, support kazi ya Bwana, kwa maana umeitiwa hiyo, na Bwana atakwenda kusimama nawe. Sadaka na dhabihu zako Jehova ataziangalia hata wakati wa taabu, na atakupa breakthrough katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Jina langu ni Apostle Karani, ni Biafra, California, ambao ni Biafra, iko sehemu ya Eastleigh, na hapo ndio ninatumikia Mungu, na Bwana akubariki unaposea na kusimama nasi. Mungu na asimame nawe na nyumba yako na watoto wako na kazi yako ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea uende mbali kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Thank you.